Hapa kwa Mwamizi, mkoani Tanga, wilaya Handeni, na kutoka hapa kwa Mwamizi kwenda Mkata ni kama kilomita 5 hivi. Kwa hiyo hapa tumefika kwa Mwamizi na tumekuja kumtembelea mteja wetu Mr. Ali, na ambaye anakuja kutembeza kwenye hili shamba lake tuweze kubaini fursa zilizopo, changamoto zilizopo, na namna gani ya kutatua zile changamoto, na tuweze pia kupendekeza aina ya zao ambazo tunaweza kustawisha katika shamba hili. Na tumefikia Ali, yeye ameweza kutupata kupitia mitandao tu ya kijamii na hasa kupitia YouTube. Unaona ilivyokuwa rahisi, kwa sababu kupitia simu ya mkononi tu unaweza ukaona kila kitu, ukapata watu wa kusaidia katika utaalamu wa kilimo, ukapata kuona masoko, ukaweza kupata kuona vitu vingi sana. Simu ni fursa kubwa sana, na ili kama we bado hujafanya hivyo, hujaweza kujua labda pengine AJE-farms wanapatikana wapi, sisi tunaitwa AJE-farms, mashamba yanayotembea, na mimi naitwa Dr. Ibrahim, na kwa Facebook, kwa mitandao ya kijamii tunajulikana kama AJE-farms, mashamba yanayotembea. Hakikisha unatutembelea YouTube na kuweza kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube au channel yetu ya YouTube ya AJE-farms, na pale utapata taarifa nyingi sana kuhusiana na mbinu za kulima, namna ya kukabiliana na changamoto, na mbinu mbalimbali za kufikia masoko na kujingamua kifikra na kiuchumi. Na hapa tumefika kwa
Banali.
Bwana Ali ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya naye kazi na kuangalia katika shamba hili, kutembea kuona namna gani tunaweza kushauri. Kwanza tutajua ukubwa wa shamba, tutasurvey shamba hili kwa kutumia application maalum ya simu, ambapo tutaweza kubaini mambo mbalimbali. Pamoja na hivyo tutabaini miundombinu iliyopo hapa. Sasa hivi tunaelekea upande wa pili kuangalia pia, Bwana Ali ametuambia eneo hili pia waishachimba bwawa, ina maana kuna uhakika pia wa maji. Mr. Ali, asante sana, tumeweza nafikiri tuanze kazi sasa hivi.
Naam. Hamna tatizo. Sawa.
Tuangalie kwanza bwawa, ile miundombinu ya bwawa, alafu pia tutatembea shamba hili kuangalia ukubwa wake na mambo mengine.
Sawa. Hamna tabu.
Asante.
Haya.
Oh, sorry, tunadondoka. Ndio najua mashamba. Kwa hiyo sasa nafikiri hapa ni fursa kubwa sana watu kwanza.
Mama vipi?
Kwa watu walichimba bwawa
Salama. Tulichimba hapa sisi. Sisi wenyewe maeneo yetu si ndio haya hapa.
ya okay,
Kwa maana tulichimba sisi wenyewe mdogo mdogo hivyo hivyo kutoa mawe haya, yani nguvu kazi yani.
nguvu kazi. Na maji wanatumia kwa ajili pia ya matumizi ya ndani.
Haya maji kwa ajili ya matumizi ya ndani kama hivyo watu unavyoona chota kwa ajili ya kunywa. Yako vizuri hayo. Hayo yako vizuri.
Okay.
Hapa eneo hili hapa haogi mtu hapa. Tukimkuta, hata mimi nikimkuta mtu anaoga maji pale, mimi nakamata. Yani ndio taratibu yetu tuliojiwekea hapa.
Okay. Okay.
Kwa ajili maji hayo kwa sababu ya matumizi yetu binafsi, kwa ajili ya mashambani.
Sawa sawa. Okay. Na mashambani hapa mtu akatumia maji ya kumwagilia?
Haya
Au ni vile kwa sababu ni machache na mruhusu kwa mtu kumwagilia?
maji uweze ukatumia kumwagilia. Na muda huo uchimbe sehemu yako sasa.
Okay. Chibwao, chimbe bwawa lako ya jamii yote kijiji.
Kwa sababu ni nguvu kazi kwa ajili ya watu wa kunywa, jamii yote. Sasa ukiyachukua kwa ajili ya kumwagilia, tayari watu pale umewafanyia ndivyo sivyo.
Watu furahi.
Hawatofurahi. Kama mwezi wa saba huu, yani mwezi wa saba huu utakuja kuona mpaka utakapoambiwa umefika mwezi wa 8 hapo hamna maji.
Na inakuwaje ikifika mwezi wa 8 sasa mnafanyaje? Kama ndio matumizi ya kila siku.
Watu sasa kitoka hapo sasa atakuwa maji sasa atakuwa nyumbani mkata.
Mnaenda kuchukua mkata
Au tena mtu anaweza katoka hapa kama kule mlikoenda kule Beri watu wanaenda kwenye bwawa kubwa sasa kule.
kule Beria. Kwenda kuchota maji kule.
Yanaenda kuchota kwa sababu kule na hapa hapa karibu. Kwa maana hiyo miundombinu ya maji ingekuwepo hapa. Yaani ingekuwepo safi sana.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa mwenyeji wetu hapa Mkata kwa nani huyu?
Hali
Kwa nani? Kwa pale kwa Mwamizi, jirani kabisa na kwa hili bwa kwa Mchayungu.
kwa Mwamizi. Jirani na kwa Samchayungu.
Kwa hiyo unaona majina ya huku kwa Msisi tulitoka, tulienda kwa Pengo, tukaenda kwa Msanga, yani majina yako kwa majina ya watu, vijiji viko kwa majina ya watu. Na hili ni bwawa ambalo tumekuja kuangalia kama uwezekano pia kama shamba jirani la huyu Bwana Ali, kama tutaweza pia kufanya kitu kama hiki, tukachimba bwawa pengine hata kubwa zaidi. Je, tunaweza tukavuna maji kama yeye alivyofanya na kutumia maji yale kumwagilia shambani? Ndio mambo tumekuja kubaini hapa. Haya maji huwezi kamwe kuja hapa kuchota kwenda kumwagilia mimea yako. Kwa hiyo lazima utengeneze miundombinu yako ya umwagiliaji. Ndio kitu ambacho tunaenda kuangalia sasa hivi.
Sasa hamna tatizo.
Majina yenu bwana. Kumbe ningezama kwenye bwawa.
Hapo ni hapo tu, lakini sasa hapo si ndio mara nyingi.
Sasa kwa Mwamizi. Kazi yetu ya kupima shamba imeanzia hapa point hii kwenye beacon. Bwana Ali ameshaweza kujua shamba hili na kuweka beacon tayari, ambapo ni rahisi sasa kubaini mipaka. Ndio tunatembea hapa kuangalia ukubwa wa shamba na kuangalia umbile la shamba na Course kuangalia pia na uwezekano wa kutengeneza miundombinu kama tulivyosema ya umwagiliaji na miundombinu mingine ya barabara na kubaini pia ni zao gani itaweza kustawi hapa. Karibu. Buti yani mpaka na nyingine buti itakuwa ndo za kwanza kupata sasa. Kama buti hapa nimeshateleza zamani. Wanane nyingine zikawahi.
Naweza ikawahi kwa sababu
Tunarudi pale ile point yetu ile pale. Ili tufungie hapo, sio?
haina tatizo.
Ah. Natembea. Maana tunafungia hapa. So tuna mbili hekta 4.5. Nifanye hekta 4.5 mara 2.5. Hili shamba ni takriban ekari 11. Ekari 11 shamba hili. Na ni shamba kubwa kweli. Tumetembea na ubana na toka jasho, toka jasho. Kwa hiyo ni shamba kubwa.
Hapa natoka jasho.
So ekari 11 na ni shamba ambalo kama inaonekana liko karibu sana na mji wa Mkata, ndio fursa kubwa ambayo tunaiona. Lakini pia kuna fursa kwa sababu kuna mteremko, pia tuna fursa pia kuweza kuvuna maji kwa kujengea bwawa. Lakini fursa inayoonekana hapa pia ni uwezekano wa kupanda mimea aina nyingi, ikiwepo pia yaweza fanya pia vizuri kama hivyo ilivyozoeleka eneo hili, mihogo, mahindi, uwezekano pia wa kupanda miembe, uwezekano wa kupanda hapa miparachichi, uwezekano wa kupanda hapa michikichi, uwezekano wa kupanda korosho, uwezekano wa kupanda miti ya aina mbalimbali, kwa sababu shamba ambalo lina rutuba kwanza, lakini pia udongo wake ni udongo ambao ni umechanganyikana kidogo mfinyanzi kwa kichanga, na hii inaipa sifa nzuri, udongo wenye rutuba sana, kwa sababu eneo hili ni kama vile linaotea misitu na majani yake, wote wa asili wake unakuonyesha kwamba hapa kuna rutuba ya kutosha. Kutoka hapa kwenda Mkata ni fursa nyingine, ni eneo karibu sana. Mkata ni mji mkubwa ambao unakuwa, kwa hiyo ukizalisha mazao yako hapa ni rahisi sana kupata magari ya kupeleka Dar es Salaam, kupeleka Arusha, kupeleka tuseme Pangani, kupeleka mipakani huko Mombasa ni kwepesi sana. Kwa hiyo hapa ni kuna fursa kubwa, na tunaenda kujadili na huyu mkulima, na mwishowe tutaweza kumpa mapendekezo katika hayo mazao. Tutachagua zao gani la kustawisha katika eneo hili kwa kuangalia miundombinu inayotakiwa, labda tutairekebisha kuiongeza, na mwisho wa siku tutakuwa tunaamua zao gani tufanye, na tutampa mkakati kuanzia plani, bajeti na mwisho wa siku namna ya kuendesha mradi kwa ujumla wake. Lakini hatutomwacha hivyo, tutaangalia namna ya kumpatia miche na kumsimamia kwenye upandaji, na mwisho wa siku kumpa usimamizi wa mara kwa mara, kwa sababu uzuri wetu sasa AJE-Farms kwamba tunashirikiana na wabia wetu JLS Farm kule Miono, na kama nilivyokueleza hapo awali mara kwa mara kwamba tukitokea upande wa pwani itakuwa rahisi kuwafikia wakulima kama huyu Mr. Ali na wengine wengi ambao tumewapata katika eneo hili, tutaweza kuwafikia kwa wepesi kupitia kituo chetu ambacho tutakuwa tunawatembelea kila mwezi angalau mara moja. Lakini pia tutaendesha karakana, zile workshops ambazo zitakuwa tunaalika wakulima wote ukanda huu na kuweza kuwafundisha mbinu mbalimbali za kilimo na kuwasaidia kuweza kufanya kilimo chenye tija. Na sina jengine, labda Nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi kutoka AJE-Farms Mashamba yanayotembea, kisha basi una subscribe. Ukisubscribe na fanya mambo mengi sana, unajisaidia wewe kwa sababu utapata maarifa mengi, lakini pia unasaidia AJE-Farms tuweze kuwafikia wakulima wengi na wengi zaidi, mamilioni kwa mamilioni nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania, kwa sababu kuna wengi wanaotazama kutokea Uingereza, kuna wengine wanatazama kutokea Marekani, kuna wengine wanatazama kutoka Arabuni, kuna wengine wanatazama kutoka nchi mbalimbali, Hispania, wapi, Netherlands, kuna watu wanatoka Ujerumani. Tunaamini kwamba kupitia vipindi hivi vitaweza kuwasaidia watu wengi, sio hapa Tanzania tu, bali ulimwenguni kote. Karibu AJE-Farms Mashamba yanayotembea. Pia unaweza kutuWhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Na huyu Bwana Ali ni mwenyeji eneo hili. Pengine unahitaji kiwanja, unahitaji shamba katika maeneo kama haya. Bwana Ali ni mtu ambaye anajua ile eneo kwa uzuri zaidi. Anaweza kusaidia, unaweza kuwekeza kwenye shamba. Ukiwekeza kwenye shamba hautojutia, kwa sababu uwepo wa kitu cha kwanza ambacho kinaenda kuadimika sana nchini Tanzania ni pamoja na ardhi. Anayepata ardhi amewekeza kwa uhakika. Mr. Ali hapa atatusaidia pia kwa wenyeji wake, atatusaidia pia kupata mashamba ya kununua. Kama pengine unataka kuwekeza, usiwe na kikwazo. Pengine ukitu WhatsApp kwa namba hiyo ya simu, tuta connect na Mr. Ali na utaweza kupata shamba kwa bei nafuu na utaweza kuwekeza kwa usimamizi wetu wa pamoja JLS na AJE-Farms, tutakusaidia kufanya lile shamba kwa shamba lenye kuzalisha kwa tija. Sina mengine mpaka wakati mwingine. Brother, nikushukuru sana.
Naam. Sawa.
Kwa nani? Kwa Mwamizi.
Mwamizi.
Kwa Mwamizi, ukitoka hapa kwa Mwamizi, jirani hapa kwa nani?
Wapengo.
Kwa Pengo, na hapa kwa nani huyu kisima hiki?
Samchayungu.
Kwa hiyo unaona majina ni kwa. Na wewe ukija ukanunua shamba huku, kama unaitwa Juma basi utaitwa kwa Juma. Kama unaitwa Athumani utaitwa kwa Athumani. Na wewe utakuwa na kijiji chako. Karibu AJE-Farms Mashamba yanayotembea. Karibu Tanga, karibu Handeni, na hapa ni Mkata kwa Mwamizi. Asante sana.